Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji na msikilizaji wetu wa Limo Media popote ulipo. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuwa mwanafamilia wa Limo Media. Mbunge wa Mtama na mwanachama wa muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi CCM na aliyewahi kuwa waziri wa habari, utamaduni na michezo kabla hajatenguliwa, Mheshimiwa Nape Nnauye kapata ajali iliyopelekea gari yake kupinduka juu chini. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante. Kwanza tunashukuru Mungu na serikali yetu kuona ajali nchini zimepungua kwa kiasi kikubwa sasa. Tunaamini hii yote ni kwa sababu ya jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwani hapo awali ilizoeleka au tulizoea sikia habari za ajali kila mara. Habari zilizotufikia ni kwamba mbunge wa jimbo la Mtama mkoani Lindi, Mheshimiwa Nape Nnauye amepata ajali na kunusurika kifo baada ya gari alilokuwa akitumia kupinduka juu chini. Ajali hii ilitokea asubuhi ya Septemba 24, 2018 huku gari aliyokuwa akitumia mbunge huyo wa Mtama Mheshimiwa Nape Nnauye iliyopata ajali na kupinduka ilikuwa ni aina ya Land Cruiser VX nyeupe yenye namba za usajili T 349 DEL. Nape amepata ajali hiyo wakati alipokuwa anaelekea wilayani Liwale kuungana na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. Bashiru Ali aliyezuru wilayani Liwale. Aidha, inadaiwa hakuna madhara makubwa yaliyotokea kwa waliokuwa ndani ya gari hilo, ambapo mbunge Nape Nnauye amepatiwa usafiri mwingine ili kusudi aweze kuendelea na safari yake ya kuelekea wilayani Liwale. Kamanda wa polisi mkoani Lindi, Renata Mzinga, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema wameanza kuchunguza chanzo cha ajali hiyo licha ya kuwa eneo ilipotokea ajali hiyo hakuna hitilafu ya aina yoyote. Asante kwa kutusikiliza na asante kwa kuendelea kuwa na Limo Media. Limo Media ndio sehemu pekee ambapo habari zote za ukweli na za uhakika zitakujia pale tu zinapotokea. Wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali unaweza kusubscribe sasa. Usisahau kuniachia like na comment yako, na mimi nitaisoma.